Mojawapo wamesema katika kitu ambacho tutazindua leo ni mkakati wa kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji elimu msingi. Ndugu zangu, walimu wenzangu, nimekuwa nikisema sana kila ninapofanya ziara zangu, nyie mna wajibu mkubwa sana wa kusimamia watoto wetu. Na niseme ndugu zangu, fani hii imechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewakabidhi watoto. Mwenyezi Mungu ameona nyie ndio mnayefaa kulea watoto ambao wataletwa na wazazi wenzenu. Lakini vile vile wazazi wenzenu wamewaamini sana. Nyie ni zaidi ya wazazi, ni zaidi ya walimu, nyie ni madaktari, nyie ni walezi, nyie ni kila kitu kwa watoto wetu. Ni muda mchache ambao watoto wanatumia na wazazi wao. Uongo kweli? Muda mwingi mnatumia nyie mkiwa na hao watoto. Hivyo basi ndugu zangu, tuwe makini sana kuwalea hao watoto, tuwajenge hawa watoto. Hawa watoto ni wetu. Changamoto ni nyingi ambazo ndizo pia zimeelezewa hapa. Kwa nini hata tumeamua kufanya haya? Ni kwa sababu ya hizi changamoto ambazo zimejitokeza. Lakini kama watoto wetu wangekuwa wanalelewa vizuri, wanaangaliwa vizuri, hata haya yasingetokea. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, walimu wangu, tushirikiane kwenye hili ili tuweze kuwalea watoto wetu. Tunapozungumza kwamba tunaimarisha ufundishaji na ufunzwaji, tunataka sasa tuanze kuandaa watoto kuanzia ngazi ya chini, shule ya awali, watoto waweze kupenda elimu. Wanapokuwa kwenye shule ya awali wanafundishwa vitu mbalimbali. Sio moja kwa moja wanaanza kufundishwa elimu, hapana, lakini wanafundishwa stadi mbalimbali, jinsi ya kuweza kujiandaa na shule za msingi, jinsi ya kuweza kuishi na wenzao, tabia zilizokuwa bora, kwa sababu kila mtu anatoka maeneo yake tofauti na kila familia ina tabia zake tofauti. Lakini tunaamini wanapoanza kwenye ngazi ya chini ya awali, watoto wanaanza kufundishwa tabia iliyokuwa njema, na mkianza kuwafundisha huku awali wanakuwa ni watoto bora. Hata haya matukio yanayotokea yanapungua kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo, na ndio maana sisi kama serikali tumeona ni muhimu kuwasisitiza watoto waweze kuingia madarasani, waanze kuanzia shule za awali. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameliona hili, na ndio maana amefuta ada kuanzia shule ya awali mpaka sekondari kidato cha 5 na 6, ili sasa tuwape nafasi hata wale wazazi ambao hawana uwezo wa kuwapeleka watoto wao shule kwa sababu ya ada, wanaweza sasa kuwapeleka watoto wao. Kamati zinazohusika kwa ajili ya uteuzi, wajumbe ambao wanateuliwa kwa ajili ya uteuzi na kadhalika. Na hii ni wasisitize kwa wale wajumbe na hizi kamati, msitumie udhaifu wa mwalimu basi unaenda kumharibia. Unakuta tu kwamba simpendi fulani, basi ngoja nimkomoe, nimhamishe hapa, nimpeleke kule. Lakini unasahau impact anayoleta katika ile shule. Mwalimu kasaidia ufaulu mkubwa katika ile shule. Au wakati mwingine unamwona kabisa huyu mwalimu ni mjamzito, ameshajiestablish pale, angalau anajua niko sasa mwezi wa 8 au wa 7 wa ujauzito wangu, nimeshajiandalia mazingira hapa ndio nitakapojifungulia, kadi yangu ya kliniki kwa hapa na kadhalika. Sasa mtu kafika muda fulani tayari, kwa sababu tu humtaki umemtoa, au kwa sababu tu una chuki naye, basi unaenda kwenye kamati unatengeneza mazengo ili mwenzako aondolewe. Hatutoenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa wanakamati na wajumbe wa hizi kamati za uteuzi, wawe na utu na waangalie vigezo ambavyo vinaelekeza kufanya uteuzi hizi.
Uzinduzi wa miongozo yetu, lakini pia utachukua mkasi na kukata kuashiria kwamba miongozo ile imezinduliwa na kazi inaenda kuanza na kuendelea rasmi. Makofi mengi, makofi mengi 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 kwa uzinduzi ule, makofi yaendelee. Mheshimiwa DC wetu, yeye ni mtu wa field, Kwenda field kujionea, na ndio maana amewatambua hata baadhi yenu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Safi kabisa. Makofi tena yajirudie mengi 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 kweli kweli. Makofi yajirudie mengi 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 mengi.